Zifuatazo ni fact ambazo zinaweza zikafanya IVF iwe ya mafanikio mazuri. Kwa maana ili IVF iweze kufanikiwa inategemea vitu hivi vitano. Namba 1, quality of the egg, ubora wa mayai. Namba 2, quality of the sperm, ubora wa sperm au mbegu. Namba 3, the health of the mother, afya ya mama ikoje. Namba 4, the morphology of the embryo. Halafu kitu kingine ambacho ni cha muhimu lakini ni cha mwisho ni namna ambavyo mama atakavyokuwa anatumia zile dawa, amecomply namna gani katika utumiaji wa dawa. Hizi ni baadhi ya sababu muhimu sana zinazoweza kudetermine mwisho wa IVF utakuwaje. Kama yai ni halina ubora, lazima tutegemee kwamba matokeo ya IVF hatakuwa mazuri. Lakini pia kama mbegu ya mwanaume nayo haina ubora, tunategemea kwamba bado mwisho wa safari kunaweza kuathirika zaidi. Na kingine ni namna mama anavyoanza kuandaliwa kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kufanya huduma ya IVF. Hiyo inategemea sana na zile process zote na dawa anazoweza kutumia kwa ajili ya stimulation mpaka kuandaa ile endometrium kwa ajili ya embryo transfer. Kwa hiyo hizi sababu tano zinaweza zikaathiri ama zikaleta msukumo mzuri kwa maana ya kupata kiumbe ambacho kimekamilika, na hata kufeli kwa IVF kukawa ni kwa asilimia ndogo sana. Kumekuwepo na notion kwamba pengine IVF ni kitu kikubwa sana ambacho pengine mtu kama hana fedha hawezi kukifanya. Si kweli. IVF ni matibabu. Eleweni kwamba IVF sio starehe, IVF sio ufahari, IVF ni matibabu kama yalivyo matibabu mengine. Kwa hiyo hiyo ni huduma, sio biashara. Kwa maana hiyo, usiogope unaposikia habari ya IVF. Kokote duniani inatolewa kama huduma, wala sio biashara. Kwa hiyo IVF mtu yoyote yule anaweza kuafford. Zungumza na mtaalamu, zungumza mtakavyoelewana, lakini mwisho wa siku ili uweze kuitwa mama. Huduma za IVF ziko kote duniani. Katika nchi yetu huduma zipo, lakini pia duniani kote huduma za IVF zinapatikana tena kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo usiogope kwamba IVF pengine ni ghali sana na pengine ni ya watu fulani tu. Hapana, mtu yoyote yule anaweza kufanya huduma ya IVF kwa sababu IVF ni moja ya matibabu bora sana ya ugumba katika dunia ya sasa. Na IVF imekuwa ikifanya vizuri sana, ikafuta watu machozi pamoja na familia zikawa na matumaini. Kwa hiyo gharama ya kufikiri kwamba pengine IVF ni ina gharama sana si kweli. Na hata hivyo, hata kama kuna gharama, itakugharimu kiasi gani ikiwa wewe ndugu yangu utamchangia ndugu yako kwa ajili ya kufanyiwa huduma ya IVF? Kwa nini harusi tunachangia? Kwa nini matanga tunachangia? Kwa nini tusimchangie huyo dada ambaye amekaa katika nyumba yake kwa muda mrefu bila kuwa na watoto? Kwa nini tusiwe na sadaka kwa ajili ya jambo hili? Tunaweza tukawasaidia watu wengine, kwa sababu kusudi letu la kuishi ni kuwafanya watu wengine wawe na furaha.